Kuna umuhimu wa watoto kujua neno. Jioni jioni shule zimefungwa, pika mapema kama we ni mama, ili ukaweze kuomba na watoto kabla hawajalala. Joto ni jingi, kwa hivyo utakuwa unajibidisha upike mapema ndio watoto wasisinzie kabla mjaomba. Ukiona wanasinzia haraka, ombeni kwanza. Mnaiweka hapo kwanza, unapika ile nzuri ili watu waombe nzuri vizuri. Mnaomba ndio mnakula, hakuna mtu atalala kwa sababu anajua hawajakula. Kwa hivyo tukifanya hivyo, najua kitambo warudi watakuwa wamejengeka, na hakuna mtu atakayetujengea watoto wetu. Tujibidishe, tuwajenge, manake huko mbele hatujui ni nani anaenda kuwashikilia, ni nani anaenda kuongea na wao ama kuwaongoza. Kwa hivyo mambo yanaendelea mazito katika ulimwengu wa roho peke yake ndipo yanatambulikana. Ukiwa na chakula kile ambacho hakiwezi haribika, lete chakula chako, kilo moja, kilo nusu. Watu wengi sana wananifikia ambao wako na shida, na tumeendelea kufanya hivyo. Watumia msaada wa pesa, hata na wa nguo, hata na wa chakula. Kwa hivyo wakati utafikisha msaada wako, Mungu ataweza kubariki. Kwa hivyo nguo, kama ni nguo unatoa, uiangalie kabisa. Kama imetoka uzi, uishone. Kama imetoka kifunguu, uishone. Na hivyo ndio tutaweza kubariki. Watoto hucheza. Ukiona nguo bado iko nzuri lakini imechafuka, jibidishe iwe safi kabisa, kwa sababu singetaka mtoto afikiwe ama mamake afikiwe ni kitu alafu aseme kwa vile sina uwezo ndio nimepewa aina hii. Upee mtu kitu ile wewe ungeweza kutumia, na Mungu wa rehema atakubariki. Usitoe tu ati pengine kama ni chakula. Niliona wakati mwingine mtu anaenda anachukua ile imekuliwa na wadudu. Hivyo sasa unajua utakuwa umekosana na Mungu. Angalia ile wewe unaweza tumia ndio utoe. Sawa sawa. Na Mungu wetu ataweza kuwa pamoja nasi. Na niliona watu upande wa nguo wanaweza toa nguo vizuri sana, lakini upande wa chakula na pesa naomba tukaweze kupanuka mawazo pia hata kwa. Kwa hivyo najua nguvu ya Mungu vile huwa inafanya kwa maisha yangu na hata kwa watu ambao ninawahudumia, hata kwa watoto wangu. Na kama uko na imani kama hiyo, ishikilie, omba, tuombe zaidi, na ukijua ya kwamba corona itapita, kwa sababu kila mlango ambao ulipakwa damu nchi ya Israeli kifo hakikuingia. Mimi ningewahimiza mambo ya usafiri mpunguze. Manake watoto wakiwa holiday, sisi kina mama hupenda kwenda na watoto wetu huku, naenda kusalimia sijui shangazi sijui nani. Hiyo punguza. Punguza kabisa. Hata kama mimi unaniona sifanyi kesha, uelewe kweli naona mambo yako sugu. Ukiniona sifanyi kesha, manake mimi nimelelewa na hizo kesha na Roho Mtakatifu. Namuomba tafadhali, wale watu mnapenda kutembea, hata wale utembea Sunday, mara umetoka hii church ukaenda ile church, hiyo utembezi wake, kwa sababu usiende ukaenda kujitafutia maneno. Unajua Mungu analindanga vipi? Mungu hulinda mtu pia akae mahali ambapo Mungu amemweka. Kama hamjui hiyo siri, namjulisha leo. Wewe unapenda dada zako sana, unapenda wazazi wako sana, lakini itakubidi sasa uende kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kama Roho wa Mungu anakuambia tulia, tulia hapo nyumbani, hii holiday si ndefu, itaisha. Watoto warudi mashuleni. Ni vizuri tu waende tu huko mashuleni, lakini si vizuri uwazungushe kama ni kanisa kwa kanisa, ama tena labda sasa ni kusalimia ukoo, unawazungusha kwa njia hiyo. Lakini nyinyi ni watu wangu, mkipatwa na shida, si mimi niko hapo mpaka nimwambie. Mpaka nimwambie kabisa, kama ni wakati wa kutulia, mtu atulie na watoto wake nyumbani. Nasema tena, manake naona haingii. Na bora vele mundu tulie na bana bake nyumbani. Hata mikutano ya katikati tangu hii corona ianze mimi sijaiweka. Kwa sababu gani? Kuzuia hizo movement sana. Lakini hii siku moja iweke tu, usikose kanisani.
Hapa ile neno utembea, yale maombi huwa tunaomba yanatosha kukulinda hizo siku 7. Nasema tena, hata wale ni vijana barabara, tuache kutembea huku huku huku. Unatulia nyumbani, unafanya homework zako na siku tena itaisha. Mnajua hichi ni kipindi tu kitaenda na kiishe, maisha yarudi kawaida. Hivyo ndo tu maisha huenda. Ni ile tu unakuwa mwaminifu kwa wewe mwenyewe, si ati kwa serikali ama kwa nani. Unakuwa mwaminifu kwa wewe mwenyewe na unajiokoa ama unatuokoa na unatulinda na mambo ambayo yanaendelea, na jina la Bwana litatukuzwa kama tutakuwa katika maagizo ya Mungu, hakutakuwa na shida yote.